La pili, wallahi jamanini, kusoma ni muhimu, hasa kusoma fiqihi. Somesheni vijana zenu fiqihi. Lugha ya Kiarabu haitoshi kwa wewe wajua fiqihi. Lugha ya Kiarabu haitoshi kwa wewe wajua fiqihi. Mmoja alisema ukijua lugha wewe, ukijua nahau ushajua fiqihi. Akaulizwa, mtu akisahau kwenye shida sahau, wewe wasujudu sijda sahau, umesahau utafanya nini? Akasema hafanyi kitu. Kwa nini? Akasema kuna kaida kwenye nahau yasema almusagharu la yusaghar. Akamwambia umekula kwako. Ukisahau kwenye sijda sahau utasujudu tena sijda sahau. Mambo yani maana nini? Maana almusagharu la yusaghar, pale unaposema kiperemende tena ile kiperemende jaza tena kuwa tena kiperemende chenyewe kiperemende ndio basi kumeshakuwa. Mwambie lete na mimi kijiperemende, mwambie kipunguze tena, hakuna tena kiperemende, kimeshakuwa ni kijidogo, basi hakipunguziki tena. Kuna klipu Ustaz Said Ali Hassan wa Gongoni alizungumzia masala ya fatwa ya mwezi. Kwanza mimi nataka ieleweke hapa, siji kukubadilisha msimamo wako. Kama wewe wafuata Saudia, Mungu akujaze kheri, fuata na Mungu akutakabalie. Kama wewe hufuati msimamo wa Saudia, Mungu akujaze kheri, mimi anayefuata hayanihusu na asofuata hayanihusu, lakini mimi nataka kubainisha ukweli wa nususi, usije ukatufasiria vitu utakavyo wewe. Ustaz Said Ali Hassan wa Gongoni alitoa klipu akazungumza, akasema kuna shekhe wa Saudia aitwa Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen ametoa fatwa kwamba alipoulizwa masala ya kufunga, sisi tuko nje ya mamlaka, yani hawa wa Saudia wafanya kazi nje ya Saudia. Je, Arafa watafunga pamoja na Saudia, watafunga kule nchi yao kule walioko wao? Akasema hivyo Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen akasema la, hata ikiwa wao ni itafiki nyinyi tisia, Saudia ndio Idi, haiangaliwi Idi kwamba Saudia leo ni ngapi, angaliwa kwenu ni ngapi. Haya ndio maelezo alizungumza Ustaz Said Ali Hassan, na mimi pia nikayazungumza, lakini bahati klipu yangu hakuipata, na mimi niliisoma ile nasi. Sasa huyu bwana akaja Muhammad Bachu akaja kutaka kumrekebisha Said Ali Hassan, akamwambia wewe bwana, umesema umemsoma sana huyu shekhe, hukuiona fatwa yake katika kitabu kinaitwa Nurun ala Darb, Fatawa Nurun ala Darbi cha Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Ehe, huyu bwana ana makosa mawili katika hapo. Kwanza, kuyatangamanisha maneno haya kwamba hayahusiani na haya, na asli haya yahusiana na haya, kwa sababu suala liloulizwa, itanibidi mimi time naona zimekwisha, atakaye kutoka atoke, lakini mimi nitaka niamalize ya masala. Suala aliloulizwa ni hili, kwa sababu ndio tutaangalia, usikwepe wewe. Ukiweza kusoma ibara, hakikisha ile ibara umeiungamanisha namna itakiwavyo. Suala iliyokuwa ma hukmu al-ikhtilafi fi ru'yati al-hilal Ramadhan au hilal Shawwal baina buldani almuslimin, nini hukmu ya mwezi? Haya maelezo ni yao, haya maelezo ni hawa wafuatao Saudia, sababu sisi kwetu ambakrati abina, sisi sote twasema kila mmoja na mwezi wake. Kama Ibn Taymiyyah hana hata kauli moja ya kusema waweza kufuata Saudia. Kwa Ibn Taymiyyah haifai kabisa kufuata Saudia ikiwa wewe huko Saudia. Sijui mmenifahamu hapa. Kwa Ibn Taymiyyah hana kauli hata moja. Kauli zilizotofautiana baina Bin Baz na nani na Ibn Uthaymeen, basi hao wawili tu ndio wameshikana, huyu anena yaweza, huyu anena haiwezi. Ama kwetu qatibatan, kila mtu na maslahi yake, hakuna kulazimishana. Wewe utaanza Jumamosi, mimi Jumapili, mwingine Jumatatu, kila mmoja angalie mwezi wake. Haya, sasa suala hili yaulizwa, wa kaifa yafalu almuslim, muislamu afanye nini idha husila alikhtilafu, ikipatikana tofauti. Sasa kad yasilu ila yaumaini, aweza kusema siku mbili, hata siku moja. Nyinyi mmeanza Ijumaa, sisi tukaanza Jumatatu, tofauti siku ngapi? Mbili hizo.
Tumeanza Jumapili, Ijumaa kwanza, Jumamosi kwanza, Jumapili ndio tumeanza. Biziadatin au naqsi, twaweza sisi tukatangulia Saudia kwa siku mbili, twaweza tukatanguliwa kwa siku mbili. Faman badaa siyama mathalan fi baladin mutaakhirin biyawmain, atakaye kuanza kufunga katika mji kwa siku mbili, fasayakun thumma sadafa fi nihayati shahri. Sasa sisi tumeanza, mfano sisi tumeanza Ramadhani, tumeanza Ijumaa, wenzetu wameanza Jumapili. Ina maana sisi tuko mbele ya wenzetu kwa siku ngapi? Mbili. Asema thumma safara ila baladin akhar kana mutaqaddiman fi siyam. Wa hapa sisi tumeanza Jumapili, wao wameanza Ijumaa, wao wako mbele yetu kwa siku ngapi? Ukisafiri wewe ukenda kwao, wewe kwenu ni 28, wewe kwenu ni 27, wao watakuwa ni 20 na ngapi? 9. Wakiona wao ni Idi, wewe kwako ni 28. Kuna Idi ya 28? Iko Idi ya 28? Hakuna. Au kinyume, yeye ametoka huko ni 29, amekuja kwetu ni 27. Sisi hatuangalii mwezi. Kwa hiyo wewe umekwenda mahala watu wanauliza, bosi, sijui kwenu ngapi? 27. Ah, 29. Utapanda sakafuni ukaangalia mwezi 27. Una wazimu wewe? Ufanye nini? Umesikia masala haya? Wama alhukmu in kana alfarqu aidan fi ru'yati hilali dhilhijja fakaifa yakunu alhukmu walamalu binisbati liyawmi arafa wama qablahu wama ba'dahu. Pia twaomba tukuulize hukumu ya hilalu Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja, wa binisbati alamalu liyawmi arafa. Sasa mimi angalia masala yanavyoulizwa ni hivi, mimi huku Kenya tumeona mwezi kuchelewa na Saudia, ina maana Saudia tarehe 8, sisi kwetu tarehe ngapi? 7. Sawa? Saudia tarehe 9, sisi kwetu tarehe ngapi? 8. Suala linaloulizwa si suala mimi niliyoko Kenya nitafanya vipi ikiwa Saudia tarehe 9. Mimi nimeondoka Kenya, Kenya ni tarehe 1, Saudia ni tarehe ngapi? Sasa nimefika Saudia, Saudia tarehe 9, kwangu tarehe ngapi? Yani wao wametutangulia kwa siku moja. Hukumu, angalia watu watakapotumia ujanja, hakufasiri vile itakiwavyo. Suala liloulizwa ni kuwa mimi, si nimewapa mfano hapa, mimi nimeondoka, sisi tumeanza, Saudia wameanza mbele yetu, Saudia wameanza mbele yetu kwa siku ngapi? Tuseme mbili. Mimi nimefika kule, mimi ni 27, Saudia ni 29, mwezi umeonekana. Siku ya pili ni Idi. Mimi bado niliondoa 28, Saudia ni Idi. Mimi niko Saudia na mimi ni 28, nifanye nini? Lazima nile. Kisha nitafanya nini? Talipa. Tuko vizuri hapo? Tuko vizuri. Kinyume, mtu wa Saudia ametoka kule amekuja huku, yeye ni 29, sisi kwetu ni 28, lazima afunge. Hata kama Saudia umeonekana, maadamu huku bado hakujakamilisha idadi, ataendelea hata ikifika 31 atafunga, kwa sababu huku hakuliwi. Tuko sasa mfungo tatu kama hii mara yo mwezi ngapi sisi? 4. Saudia mwezi ngapi? 5. Kuna watu wameondoka hapa wamefuata mwezi wa hapa, lakini wakifika kule Jumamosi ni 8 kwa hesabu ya kwetu, lakini wako Saudia, Saudia itakuwa ni ngapi? Ndo masala ndo haya. Ukiwepo Saudia hauangaliwi wewe utokako tarehe ngapi, waambiwa sasa ndo hukumu. Je, sasa nikiwa masala ya Arafa nitafuata tarehe ya Saudia? Lakini si masala nitafuata tarehe ya Saudia nikiwa wapi? Nikiwa Saudia, bighadhi nadhari mimi huku nyuma nilipotoka. Sijui mmenifahamu hapa. Huyu bwana amekwenda kufasiri Sikiza kwa makini jamani, fikihi ni kujua kufasiri ibara, si kujua kusoma lugha ya Kiarabu. Fasiri ibara. Jawabu lilokuja ni hili, hadhihi almas'ala ikhtulifa fiha ala ilm. Mas'ala ya mwezi, je, ni mmoja mwezi kila mmoja na wake? Minhum man yara anna alhukma yakhtalifu biikhtilafi alamali, wengine wanaona hukumu za kutofautiana kwa kutofautiana kuzifanyia kazi, kwamba je, mwezi ukionekana nchi hii, nchi nyingine zaweza kufuata. Wa minhum man yara anna almu'tabara fi dhalika matali'u alhilal, na kuna wanaoona kwamba kila mmoja na matlai yake, na hii ndio rai yake yeye huyu, kama alivyosema fa idha ru'iya fi baladin ma wa kanat albalad alukhra tuwafiquhu fi matali' alqamar, ukionekana kwenye mji wowote na ule mji waafikiana na mji mwingine, manake Kenya umeonekana Kenya au umeonekana Tanzania, tutauliza swala, Kenya na Tanzania katika kutoka mwezi na kuzama mwezi tuafikiana? Tuafikiana? Yani mwezi watoka time moja, mwezi wazama time moja, tuafikiana au tuafikiana? Tuafikiana. Basi asema fa innahu yalzamuhum as-sawm, itawalazimu. Wa in kana tukhalifuha, ikiwa sasa kwa tofautiana kama sisi na nchi zote za Kiarabu, sisi nakwambia na nchi zote za Kiarabu twatofautiana matla, fa innahu la yalzamu, haiwalazimu. Wa hadha, na maelezo haya, huwa alqaulu rajihu, ndiyo kauli yenye nguvu. Nguvu hii imekuja kwa nini? Unajua ndugu zetu hawa wana tabia hukwambia hawakupi dalili, wakilitaka jambo hawakupi dalili, akwambia kama walivyozungumza wanazuoni. Yaani wanazuoni wazungumze tu kwa rai yao tu, tupeni dalili. Si kila mwanachuoni tofauti tumsikilize tu kwa kila jambo bila dalili. Una haki kumwambia nipe dalili, asema min haythu dalil, ukitazama dalili, wa min haythu ta'lili, na ukitazama sababu. Ama dalilu, ama dalili ya kuwa kila mmoja afunge kwake, kila mmoja atazame mwezi wake. Fa inna Allaha ta'ala yaqul faman shahida, anayehudhuria minkum shahra, katika nyinyi kuonekana mwezi, faliyasum. Ikiwa Mungu asema hudhuri yao sehemu inaonekana mwezi afunge, maanake ikiwa huko sifunge. Yani man lam yashhad, asohudhuria, fala yalzamu alayhi sawm, haimlazimu. Ndiyo mwezi mimi sikatai umeonekana Saudia, lakini mimi siko Saudia, mimi niko wapi? Mombasa. Dalili haya si maneno ya mwanachuoni wa Shafii, haya mwanachuoni Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen. Dalili ni hiyo. Akasema wayaqulu nabii, na dalili ya mtume anasema idha raaitumuhu, mukiuona. Sikia, sio ukionekana. Sikiza Kiswahili, sikiza tafsiri. Idha raaitumuhu, mukiuona, fasumu, fungeni. Wa idha raaitumuhu, mukiuona, faaftiru, kuleni. Asema famafhumu hadhihi aljumla shartiyya, mafhumu hizi jumla manake ukiuona ni sharti. Manake kama mimi nakwambia bwana, shika hizi pesa, ukenda ukimkuta Izudini mpe, manake ikiwa hukumkuta, nimekwambia umwachie, nimekwambia umwachie, manake ukiwa hukumkuta usiziache. Sasa mtume atuambia, Mwenyezi Mungu atuambia faman shahida, manake anayekuweko mahala kumeonekana mwezi afunge, manake asokuweko asifunge. Mtume anatuambia mukiuona fungeni, mukiuona kuleni, manake musipouona musifunge, musipouona musile. Annana idha lam narahu, tusipouona lam yalzamana saumun wala fitr. Hayo Ibn Uthaymeen asema wal maana, na maana, wal qiyas, na ukikisi katika haya maelezo, yaktadhihi, yataka namna hiyo hiyo, haitaki maelezo mengine. Fa innahu kama ikhtalafna fil imsak, asema kama namna tunavyotofautiana Kwa nini tuweze kuwa tukiuona wewe ukusudia ufunge na mimi nifunge? Kwa nini wewe ukifungua mwadhini mimi sifungue? Asema kama tunamna tunavyotofautiana katika kufungua mwadhini, kwa nini tusitofautiane katika kuanza kufunga? Ikiwa ni lazima ukionekana na sisi tufunge, basi wakifuturu na sisi tufanye nini? Tufuturu. Wakianza kufunga na sisi tuanze. Maana sisi tule tu ni Saudia bado hajaanza kufunga, au Saudia kiadhini 11:30, Saudia kumeadhiniwa eh? Kwa sababu kufunga ni mambo mawili, Ramadhani mambo mawili, kuanza kufunga na kuanza kufungua mwadhini, na kuanza kufunga saumu na kumaliza kufunga saumu. Kwa nini tufanane katika moja, tuanze siku, tusianze katika kula? Sijui mmenifahamu? Yatakiwa yule ambaye kwamba wewe watakiwa uanze na yeye, yastahiki pia uanze na yeye katika kufungua mwadhini. Sijui mmenifahamu hapa? Haya ndio maelezo yake, asema fa innahu kama ikhtalafna fil imsaki, kama tunapotofautiana wakati wa imsak, mnahitaji wakati wa imsak fasting, kuanza kufunga nini mnaita fasting, si ndio? Ule wakati wa kula daku sasa mwisho hakuna tena kula daku, mnahitaji ha? Mimi sikusoma skuli kaka. Ha? Do ule wakati wa kwanza sisi si kuna kalenda zile utolewa Mombasa, mwisho kula daku saa fulani, Saudia mwisho kula daku. Sasa je, sisi na Saudia mwisho kula daku saa sawa? Kwa nini ikiwa ni twatofautiana hii tusitofautiane katika mwezi? Wal iftar al-yawmi, na kula kila siku. Kwani sisi na Saudia twala time moja, tutafungua mwadhini time moja? La, kila mmoja afungua kwa time yake kama tunavyofuata. Asema kadhalika yajibu an yakuna khilafu fil imsaki wal iftar shahri, hivyo hivyo inatakiwa katika kula kwa mwezi, kuanza yani mwezi kufunga na kumaliza mwezi pia itofautiane. Fa fil yawmi taghrubu shamsu ala ahli al-mashriq, kwa siku jua lazama kwa watu wa mashariki. Yani umeona sisi watu wa Mombasa jua lazama haraka kuliko watu wa Kisumu, kwa sababu sisi tuko mashariki, wao wako wapi? Magharibi. Sisi kwetu jua huwa limeshazama, wao bado, sababu wao wako magharibi. Na katika kuona mwezi wao waona rahisi kushinda sisi. Wama dhalika fa inna ahla al-mashriq yafturuna wa ahla al-maghrib saimun. Yula hayo utapata watu wa mashariki bado wao wafuturu na watu wa magharibi bado wao wamefunga. Yani sisi na Kisumu, sisi twala haraka kushinda wao, lakini na sisi twaanza kufunga mapema kushinda wao. Usiangalie hilo tu, sababu jua kwetu tunatoka mapema. Walakin nasema maadhalika nakulu inna rajula, mtu idha kana fi makani, akiwa sehemu yoyote, fa innahu yattabi'u dhalika almakan, atafuata sehemu kama ile. Idha amara ulatu lumuri bisawmi falyasum, ikiwa viongozi wako wa dini wameamrisha kufunga, funga sehemu yoyote we uko. Mimi nikienda London sitopiga simu Mombasa, jamani, ni mwezi vipi huko unaonekana? Sina haja na mwezi wa Mombasa, nitafuata London. Nimekwenda Paris, nitafuata Paris. Nimekwenda Jerusalem, nimekwenda Jamaica, nitafuata Jamaica. Ndo huyu shekhe anaposema Ibn Uthaymeen, naqul inna rajula, mtu idha kana fi makanin, akiwa sehemu yoyote, fa innahu yattabi'u dhalika almakan. Idha amara ulatu al-umur bisawm falyasum, akiamrisha kufunga na kufungiwe. Wa idha amara biliftari falyuftar falyaftur, akiamrisha kuliwe na kuliwe. Fa idha qadima ila baladin, sikiza sasa, akienda mji, kad sabaqa biruyati hilal, wameona mwezi mapema, Yani annahu qadima min baladin kanu qad samu, amekwenda katika mji ambao kwamba ulikuwa wameanza kufunga kabla albaladi alladhi qadima ilayhi biyawmayn, wameanza siku mbili. Fa innahu yabqa hatta yuftira ahli albalad. Sema bwana, mimi leo 30 bwana, leo 31. Sisi tutakwambia hapa sisi leo ni ngapi? Sisi leo ni 29, utafunga 31. Ukwambia uje. Waswahili kwambia ukaenda nunua tongo na wewe pia jifanye tongo, funga hito. Umekuja kwetu useme lakini Saudia hula. Hapa kwaliwa kwa fungiwa, hapa kwaliwa kwa fungiwa. Mbona mnijibu? Pafungiwa funga. Leo 31, mwambie utakuwa mwezi wa Disemba. Hii hapa eleza jamani, si mimi. Wa idha umiru bil iftar falyaftur, sema fa innahu yabqa hatta yuftira ahlu albalad alladhi qadima. Wa idha kana al-amru bil aks, sasa ikawa ni kinyume, wewe umetoka hapa ni 28, ukienda kule jamaa, wewe umeondoka usiku 28, wajua kesho ni 29, umeondoka na ndege, ukifika Saudia kumetangazwa kwamba kesho ni Idi. Mimi nimefunga 28, kula Idi, kisha baadaye talipa siku moja. Lazima useme Mombasa kile hukuona. Mombasa hapa sasa, Mombasa tena wewe uko kwenye continent nyingine. Sasa tukiyafahamu haya ndio tutakuja kufahamu huko mbele tunapokwenda kutezwa shere sisi. Wa yaqdi ma baqiya alayhi min ayami shahr. Ukifunga 28 wadaiwa siku ngapi katika mwezi? Siku moja tosha. Hata Mombasa ukifunga 30, wewe siku moja tosha. Li'annahu la yanbaghi lilinsan, haitakiwi mtu an yukhalifa aljamaa, akhalifu majority ya ile sehemu. Jamanini, hakuna hapa Kenya atakayekutoa Idi kwa ajili mwezi umeonekana Kenya. Ni kufuata Saudi na sisi na wao tofauti. Hatuwakatazi, fuateni, Mungu awajaze kheri, lakini msitulazimishe mukatutoa kwenye nususi. Wa idha baqiya alayhi shay'un ata bihi, na ikiwa yeye adaiwa atakamilisha. Kumepungua, yani umezidi, endelea na wao mpaka wafungue. Wewe umefungua mapema, kisha lipa kama swala. Walhasilu, aelezea sasa hapa ndipo naja nipatakapo, anna hadha huwa hukmu hadhihi almas'ala, ndiyo mas'ala ya saumu. Anna alulama ikhtalafu fiha, wanazuoni wamekhtalifiana. Wa ala kulli hal, na kwa kila hali. Fa idha kunta fi baladin la, yani nakupa na summarize, ukiwa mahala fasum maa, funga na wao, wa aftir maa, nafungua na wao. Ibara aliyoingia yeye kutaka kumwambia Said Ali Hassan, nenda ukawaambie watu msikitini, na mimi namwambia yeye, rudi uambie watu mimi nilieleza makosa, niliwafasiria ibara makosa. Muhammad Bachu, ndugu yangu, uliwahi kunirekebisha mimi nikajirekebisha, na mimi nakurekebisha. Kama una yusafi, mfanya moja katika mawili, tukae mimi na wewe tuichambue hii ibara kifikihi, au rudi uambie jamanini, mimi nilisoma makosa. Muhammad Bachu nakumbuka alinirekebisha mimi, na mimi sikutaka ujadala, nikamwombea Mungu jazakallah khair. Na mimi nakwambia yeye ametaka kumrekebisha Said Ali Hassan, lakini maskini maskini, kumbe aelezavyo sivyo hicho kitabu. Na mashehe zetu haimaanishi kiwa shekhe wako lazima umfahamu, kwani mtume wetu sote, lakini wengine hayafahamu maneno yao. Innamal fiqhu bitafaquhi, fiqhi ni kusomeshwa, si kwa wewe umesoma Kiarabu. Asikiliza, asema amma binisbati liruyati hilali dhilhijja, ama haya masala tumezungumzia ni Ramadhani. Wewe umekwenda mahala, wewe umetoka mahala, umefahamu? Sisi tutakuangalia wewe kwenu ni ngapi, sawa. Lakini sasa mwezi wa Dhulhijja, fa innal mu'tabar, hakika lenye kuzingatiwa bila shaka, ambalo halina shaka, maoni hayana nafsi, hayana hadithi, maoni kwanza mtu ataelewe haya. Angalia yale ya nyuma tumetoa dalili ya aya na nini, Hadithi mwenyewe haya, fa innal mu'tabar bila shaka. Unaona, hangesema biyaqini. Kwanza uelewe katika fikihi, ikija ibara bila shaka ni maana si yaqini. Bila shaka mkakwambia bwana, bila shaka amempa, ndio yaqini. Lakini ikiwa ni una uhakika ungemwambiaje? Na hakika amefanya nini? Amempa. Sina shaka alikuweko. Manake shaka ni tajwizu amraini, ni kuwezesha moja moja halina nguvu kushinda mwenzake, manake 50-50 ndio shaka. Shaka ni 50-50. Katika maratibul ilmi kuna yaqini 100%, kuna dhana ni 75%, shaka ni 50-50, waham ni 25%. Ehe, bila shaka kuna albaladu allati fiha iqamatul manasik, kutazingatiwa mji ambao kwamba wasimamishwa ibada ya hija, si kufunga, kusimamishwa ibada ya nini? Huyu hazungumzi tena masala ya kufanya nini? Kufunga. Jamani, nifahamuni, huyu amechukua ibara hii akaifasiri kwamba ni kufunga Arafa. Ni kuna kusimama Arafa. Yaani wewe ukienda Maka huangaliwi utokapo ni mwezi ngapi, yaangaliwa si umekwenda Maka kwa ajili ya nini? Jamani, ni kwa na mimi ukenda Maka kwa ajili ya hija, khalas. Almu'tabar izingatiwao albaladi allati fiha iqamatul manasik, ni mji ambao kwamba ndani yake kuwafanywa ile ibada ya hija, si kufunga. Nusuka hapa kwa maana ibada ya hija. Elewa ibara za kifikihi. Fikihi ukisikia manasiki, khudhu anni manasikakum, chukueni kwenu nyinyi, huwezi kufasiri ibada yenu, hija yenu. Manasik nusuk ya kupendelewa katika fikihi ni ibada ya hija peke yake. Hadithi Mtume swalla sallam katika swala alikwambia swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoona mimi naswali. Lakini kwenye hija alituambia khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi, chukueni kupitia kwangu mimi ibada yenu ya hija. Katika fikihi wakawa kila wakitaka kuelezea ibada ya hija watumia neno la nusuk. Elewa tafsiri, husituungamanishe masala ya kufanya ibada ya hija na masala ya kufunga Arafa. Kwa nini? Kwa sababu anayehiji hafungi Arafa na anayefunga Arafa hakwenda hija. Sasa huyu atwambia, amma binisbati liruyati hilali dhilhijja, mwezi itafautiana itakavyotofautiana, lakini ikifika ni mfungo tatu, fa innal mu'tabara, kuzingatiwao katika miezi na itafautiana namna itakayotofautiana, ila ukiingia mwezi wa mfungo tatu, bila shaka albaladu allati fiha iqamatul manasik, sisi tutazingatia mji unaofanyiwa ibada ile ya hija. Saudia leo ni ngapi? Wata tofauti zenu, sababu wewe ndio kufanya ibada ya nini? Hija. Mazingatio ni ile ile Maka, lakini haijatuambia sisi huku fuata, sisi hatuko hija ya sisi tuko zetu Mombasa huko, mlioko hija nyinyi huko. Hata sisi tungekwenda tungefuata huko, Mungu atatupeleka. Fa idha thabata hilalun fiha, kukithubutu hilali kule Maka, umila bihi, itafanywa kazi ile ibada ya hija kwa kupitia mwezi ulioonekana wapi? Kule Maka. Wala ibrata bibaqiyati albuldan, hakuna mazingatiwa katika kuitekeleza ibada ya hija kwa baadhi ya nini miji. Sema sisi tutakwenda kutufu, sisi tutakwenda Arafa siku ya Jumapili. Tukwambia la, kwenda Arafa ni lazima uangalie mwezi kule mahala ambako iko Arafa ulionekana lini. Kwenda Arafa, kuna tofauti ya kwenda Arafa na kuna tofauti ya kufunga Arafa. Wala ibra wadhalika. Kwa nini? Angalia, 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 angalia taalili hiyo. Wadhalika, kwa nini liwe hilo? Asema kwa sababu bi anna alhajja, sio saumu Arafa, bi anna alhajja. Ona hapa kipengele hichi amekikimbia Bachu.
Bi anna alhajja, kwa sababu ibada ya hija makhsusun, imehusishwa bimakani muayyanin, sehemu maalumu, la yataaddaha, haiwezi fanyika kwingine ibada ya hija. Na ni kweli hakuna alosema, lakini wewe tuambie wewe Muhammad Bachu, ibada ya kufunga saumu ya Arafa yafanyika ndani ya Arafa au nje ya Arafa? Ibara fikihi jamanini, si mchezo. Somo lingine lolote ni rahisi, fikihi lazim taftiti alibara, uzichembue zile ibara, usije tukamwambia hii ibara hakuiona shekhe, hakuisoma. Wewe umeisoma, wewe umeifahamu ibara ni hii, ni maelezo ya kumtolea tu shekhe letu Said Ali Hassan hivi hivi tu kwamba hakuelewa. Sasa mimi natoa challenge, ima yeye arudi au turudi mimi na yeye tukae tuifasiri hii ibara. Asema bi anna alhajja, kwa sababu ibada ya hija makhsusun, imehusishwa bimakani muayyanin, sehemu maalumu, la yataaddahu. Ibada ya hija huwezi kuipeleka sehemu nyingine, ni pale pale. Kwa hiyo yoyote anayekwenda kwenye ibada ya hija lazima ajue mahala panapofanywa hija, tarehe na mwezi ni kwa sehemu ile. Famata thabata ruyatu hilali dhilhijja, popote hapa ndo watamu sana wallahi. Niliwaambia mimi juzi kwenye klipu yangu ya juzi, hawakuisoma Bachu hakuiona, ameiona Said Ali Hassan. Hakuna raha kama mtu atoke atokako kuja kupiga upige na ile fimbo yake, ile fimbo alokuja nayo kuchapa wewe uchape nayo. Asema famata thabata, popote atakapothubutu ruyatu hilali dhilhijja fi dhalika almakan, yani mwezi wa hija ukathubutu ile sehemu inayofanywa hija, wama yunsabu ilayhi, na kila sehemu kunaonasibishwa na Maka, fa innahu yathbutu alhukm, huthubutu hukmu ya hija. Hija lini? Alhaju Arafa. Arafa lini? Hija basi itakuwa siku hiyo iliyothubutu kwenye mui wa Maka. Hii masala ya hija hajataja Arafa tufunge lini wala Arafa tufuatele wapi. Hija thabata fa innahu yathbutu alhukm hatta law khalafahu, hata ikiwa itatofautiana na Maka, baqiyatul aqtari, yamefasiri baadhi ya miji. Aqtari si miji, ni majimbo, continent, sio continent au continent, aqtar, majimbo Afrika, kiwana chao Australia, haina hakuna mazingatiwa hata tukatofautiana na Saudia, maadamu hija yafanywa wapi? Maka. Mazingatiwa Maka mwezi ngapi? Wewe njoo utokako huko, sisi kwetu mwezi Arafa itakuwa Jumanne, utasimama Jumamosi, utake usitake, kwa sababu mazingatiwa katika mwezi wa hija katika kuifanya ibada ya hija ni Maka. Narudia tena ibara hii, ninamwambia Muhammad Bachu, ndugu yangu, rafiki yangu, mimi na namba yake na yeye na namba yangu. Ibada ya hija, katika kutekeleza ibada za hija mazingatiwa ni Maka, hauzingatiwi mji wowote, hazingatiwi nchi yoyote, huzingatiwa Maka. Lakini kama ibada ya hija, wewe wenda Arafa, wenda Arafa kwa ajili ya nini? Kwamba alhaju au wenda kufunga. Nimalizie na hapa. Je, hii saumu, asaumu tataallaqu bizamani au bimakani? Saumu hufungamana na sehemu au hufungamana na mida? Wewe angalia saumu zote ni mida. Ramadhani sehemu. Wewe umesikia kuna saumu ya Maka? Umesikia kuna saumu ya Madina? Umewahi kusikia? Umesikia kuna saumu ya Mina? Umesikia kuna saumu ya Muzdalifa? Umesikia kuna saumu ya Alkaba? Umesikia kuna saumu ya msikiti wa Mtume? Saumu zote zafungamana na zama, hazifungamani na sehemu. Kuna saumu ya Ramadhani. Ramadhani sehemu gani? Ramadhani sehemu. Kuna saumu ya Jumatatu. Jumatatu sehemu gani? Kuna saumu ya Alhamisi, sehemu gani? Kuna saumu ya wapi? Ya Tasua na Ashura sehemu gani?
Hakuna saumu inayofungamana na sehemu. Sasa saumu yaumi Arafa ni siku, si sehemu. Wale na siku yenyewe mwezi tisia, siku yenyewe ni mwezi. Unajua, lazima tuelewe kitu kimoja, masala hayafungamani sisi huku hatufungamani na kufunga tu, tujue kuna na ayamu tashiriki. Tukikosa hapa tumezikosa hizi. Sasa wewe kihuku ukitukua kwamba mwezi 10 ni Jumapili, ukitukua mwezi 10 Jumapili, ina maana mwezi Jumatatu, Jumanne, Jumatano utakuwa umemaliza ayamu tashriki. Na ayamu tashriki huku yamalizika Alhamisi, siku nzima umejikosesha, umekosesha. Wao tuambia sisi ni haramu kula Idi na ni haramu kufunga, ni haramu kufunga Idi na ni haramu kufunga ayamu tashriki. Yakini Jumatano ni ayamu tashriki, yakini huku kwetu. Mwingine anasema mimi nitaka kuanza kufunga Jumatano na Hamisi. Akhi, Jumatano ni ayamu tashriki bado. Mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, mwezi 11 anza lini? Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Sio Alhamisi utakufunga. Sisi Idi itakuwa lini? Jumatatu. Idi sisi ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Hizi ni ayamu tashriki. Anayefunga kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Jumatano, Alhamisi huko akasema mimi nitakufunga ni sunna, amefunga ayamu tashriki. Yaani kimbia Idi sio yake. Lakini ala kulli hal, wewe fuata popote. Mimi hii klipu nitakayo sikuja kukubadilisha mawazo, usifuate tena Saudia, wala usikuwa usiswali Idi Jumaa ngapi? Jumapili swali. Lakini mimi nimetaka kumwambia Muhammad Bachu, usimwambie mtu mwanzo, usimwambie mtu hujafahamu hii ibara, usimwambie mtu kwamba wewe wasema umezisoma hii hukuiona, wewe ulioiona umefahamu. Na mimi nakwambia tusiwe na haja ya midahalo hivi na hivi. Niite wataka private mimi na wewe. Mimi sipendi mambo hayo. Mimi sijawahi kutokea kufanya radi yani, wala siyapendi mambo hayo, lakini sipendi mtu atuelezee propaganda, hasa kusema hukufahamu. Hii ibara ni tofauti na maelezo, haifungamani na kufunga Arafa, haifungamani